Ninauliza, hivi kati ya mwili na shetani ni nani aliye adui? Nani adui wa mwanadamu? Kati ya mwili na shetani, adui wa mwanadamu ni nani? Hivi ni shetani au ni mwili wa binadamu? Wakati Paulo anaongea kwamba nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni mauti. Ili jambo linaniwazisha sana. Kumbe nia ya mwili ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Si, kama nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili mauti. Kwa hiyo mwili nia yake unawaza mauti, mwili nia yake unawaza kifo. Kwa hiyo mwanadamu anatembea na kifo, mwanadamu anatembea na adui yake anayewaza mauti. Ukisoma sura ya 8 ya Warumi 10, Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona anachokiongelea kwa habari ya nia ya mwili. Kwa mwanadamu amebeba mwili ambao unatamani umuue, unatamani umuondoe kwenye dunia. Ndio maana Paulo akasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Huu mwili ambao wanadamu unauendekeza, unaupaka makeup, unaulemba, unaulisha kila siku, unaupa kila unachotaka, nia yake ni kukuangamiza. Huu mwili ambao unautoboa mpaka pua, unaulembesha. Kwanza nataka nikwambie, huu mwili umeazima. Huu mwili tumeazimwa, tumepewa kwa muda tu. Baada ya muda huu mwili utarudi ulikotoka, ila wewe sio mwili. Ndio maana Ayubu akasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, lakini pia zimejaa taabu. Hizo huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni nani? Ni huu mwili. Siku zake za kuishi si nyingi, na ndio maana baada ya wewe kufa, ukishaondoka, kama ulikuwa na mume, mimi na mume hataki mimi niokoke, hataki niache urembo. Sikiliza, ukishakufa huo mwili wako utakosa matumizi. Huo mwili ukishakosa matumizi, huyo mume wako atatafuta mwili mwingine wa mtu mwingine ambaye ndani yake kuna roho ya uzima, ndani yake kuna uhai, ataanza kuutumia huo mwili. Wewe umeshaoza, huo mwili umeshaoza, na huko jehanamu anakupiga mateke na ngumi na kukushambulia. Mapepo yanakudunga mishale mibaya yenye ncha kali yakikupiga ngumi na mateke. Utaanza kusema mume wangu alikuwa ananikataza, anasema mimi napenda ukiwa mrembo, napenda uendelee kwa mke wangu akupenda mimi niokoke. Sasa sikiliza, kwa sababu ulikuwa hujajua kwamba huu mwili umepewa kwa muda tu, kwamba umepewa kwa muda ili utumie mwili kumtafuta Mungu, lakini ukatumia mwili kumpendezesha mume, ukatumia mwili kumpendezesha bosi wako, ukatumia mwili kumpendezesha kaka yako, mama yako na dada yako. Sasa sikiliza, huu mwili utakufanya ufe, na ukisha kufa utaenda kupigwa vibaya na mapepo na majini, na huku upo kwenye kasero kako mwenyewe. Ndipo utajua kwamba mwili kumbe ulipewa tu kwa zamana, kwa muda mfupi tu, kwa muda mfupi tu ambao ni miaka 70, 50, mwingine 30, mwingine 20, mwingine 15. Kumbe umepewa kwa muda tu, utumie huo mwili kumtafuta Mungu, utumie huo mwili kumwabudu Mungu, lakini wewe hujui. Ndio maana Paulo aliongea kwa uchungu mkubwa, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Huu mwili ni wa mauti. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Kwa nini? Mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Kwa sababu hivi vitu vinashindana, hamwezi kufanya mnayotaka. Huwezi ukafanya jambo jema. Kwa nini? Kwa sababu mwili na roho vinashindana. Mwili na roho vinapigana. Sasa mwili na roho. Sasa watu wengi wanamuona shetani, wanapigana na shetani, wanasema shetani ndo adui. Mimi sikatai, shetani ndo adui, lakini sikiliza, kati ya shetani na mwili ni nani aliye adui? Adui wako ni mwili, kwa sababu shetani hakukatazi kufanya kitu. Shetani hakukatazi kufanya kitu. Anachokifanya shetani ni kugeuza kile kitu unachokifanya, ukifanya ukiwa umekosea, ukifanya kwa uovu, ukifanya ukiwa umepotoka. Na ndio maana alimwambia Eva pale bustanini, akamwambia ati ndivyo Mungu alivyowakataza kwamba msile matunda ya mti matunda ya miti ya bustani. Eva akasema tumeambiwa tu matunda ya mti wa katikati tusile. Akasema hapana, hapana, hapana. Mungu anajua siku mtakayokula mtafanana na yeye. Maana yake nini? Kuleni tu hamtakufa. Suna nielewa. Kwa hiyo shetani anapambana ufanye kitu ukiwa umepotoka, lakini mwili wako sasa, mwili wako utakwambia hivi, unataka kuomba, atakwambia usiombe, saa hizi lala. Kwa mwili utakukataza. Unataka kufunga, mwili utakwambia a. Unataka kuamka usiku, mwili utakwambia a. Unataka kusoma Biblia, mwili utakwambia hapana, usiombe. Yaani mwili wenyewe unakukataza. Ila shetani hakukatazi. Ila shetani anataka ukiamua kufanya, atahakikisha unafanya bila uelewa. Utafanya ukiwa umepotoka, lakini mwili wako utakulazimisha usifanye kwa sababu unapingana na roho. Mwili hautaki wewe utii mambo ya rohoni. Mwili hautaki wewe umuone Mungu. Mwili hautaki wewe uchukuliwe ende mbingu ya tatu kama Paulo alivyoenda mbingu ya tatu, yani hautaki. Mwili ni wa udongo. Biblia inasema kama alivyo wa udongo ndivyo alivyo wa udongo, kama alivyo wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni.
Sikiliza, kwa hiyo ukiwa kama udongo utakuwa kama udongo, kwa sababu wewe utakuwa unawaza udongo tu, unawaza vitu vinavyopatikana kwenye udongo, mali za kwenye udongo, magari ya kwenye udongo, uchumi wa kwenye udongo. Kwa hiyo kama walivyo udongo ndivyo alivyo wa udongo. Kwa hiyo utakuwa unawaza ya udongoni tu, kwa sababu mwili ni udongo na umefuata mwili. Kwa hiyo unawaza tu tajiri, unawaza tu fedha na mali. Ndio maana tukwambia mtolee Mungu tupeleke injili, hautakubali. Mtolee Mungu tujenge kanisa, hautakubali. Na fedha unazo, mamilioni unazo kwenye akaunti, hautakubali kutoa. Kwa nini hautakubali kutoa? Kwa sababu kama alivyo udongo ndivyo alivyo udongo. Unawaza mambo ya udongo kwa sababu mwili ni udongo na vitu vyote kwenye uso wa dunia ni udongo. Vyote hivi ni udongo, lakini wewe si mwili, wewe ni mtu. Mtu ni roho. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na ndege na vitu vyote vinavyotambaa kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo wewe si mwili, wewe ni mtu, na kama wewe ni mtu ni roho. Hiyo roho haifi. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kukufanya wewe ufanye vitu ambavyo huna uelewa, umkosee Mungu. Yaani unajiona kama uko tayari, uko na connection na Mungu, lakini ili hali hauko na connection na Mungu. Hicho ndo shetani anachopambana. Lakini mwili unakukataza. Mwili hautaki wewe uwe na ushirika vizuri na Bwana. Hautaki. Ndio Biblia inasema roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Mwili huu haufai kitu ambao tunaubembeleza, tunaulisha, tunatamani kabisa miili yetu iwe na ufahari, tuwe na heshima, tusaminike mbele za watu. Lakini hii miili haitaki tumuone Mungu. Huo mwili wako ndo adui namba moja. Adui yako namba moja ni mwili wako. Ninasema na wewe mwanamke, adui yako namba moja ni mwili wako. Adui yako namba moja ni uso wako. Adui yako namba moja ni miguu yako. Adui yako namba moja ni shape uliyo nayo. Unalingia shape yako, unalingia Mungu kakujalia una shape nzuri, una kifua kizuri. Kwa hiyo ukipita wanaume wanakutamani, ukipita wanawake wanakutamani. Kwa hiyo mwili wako ndo unakukokota kukupeleka kwenye ziwa au kwenye chumba chako cha kuzimu. Ndio maana Biblia inasema kiungo chako kikikosesha kikate, ni afadhali uende mbinguni una kiungo kimoja, una mkono mmoja au una jicho moja, kuliko kwenda jehanamu ya moto una macho yote mawili. Alimaanisha vitu vyote ambavyo vinaonekana ni vya thamani, unapoona vinakutenga na ufalme wa mbinguni, ni afadhali uviondoe. Ni bora ukaingia mbinguni hauna kitu, hauna vyovyote, unamtolea Mungu, unafanya kazi ya Bwana, kuliko ukaenda jehanamu ya moto huku umeacha duniani. Wanasema marehemu aliacha gari 5, marehemu ameacha nyumba 20, marehemu ameacha viwanja 20, marehemu ameacha hichi, hakutakuwa na faida. Hautakuwa na faida. Faida yako ni pale ambapo wanasema marehemu aliacha, ameuza gari amemtolea Mungu sadaka, ameuza nyumba amemtolea Mungu sadaka, lakini wewe unafurahia kule mbinguni. Hiyo ndo faida. Itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote unakupoteza hasara nafsi yake? Itamsaidia nini? Hakuna faida yoyote kupata dunia yote, kupata kila kitu unachokitaka, lakini ukapoteza nafsi yako, hakutakuwa faida ndugu. Nataka nikwambie hautapata faida yoyote. Faida ya mtu ni pale ambapo anafanikiwa kuiona mbingu, pale ndipo atafurahia. Sema amen. Mwana wa Mungu, itoshe tu nikwambie, mwili wako ndo adui yako. Acha kumwangalia shetani. Watu wengi wameenda mbali sana kumwangalia shetani, wameacha kushughulika na miili. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Hiyo ndo sadaka yenu yenye maana. Hiyo ndo ibada yenu yenye maana. Kumbe ibada yenye maana ni kukubali kujisacrifice, kuachana na maisha ya kuangalia mwili, maendeleo ya mwili, uchumi, biashara. Yaani ukifika kanisani mchene chene 500 au 200. Kwa nini unaangalia mwili kuulisha? Kwa hauangalii habari ya ufalme. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, nataka nikwambie huo mwili wako utakukosesha usipokuwa makini. Kuwa makini na huo mwili wako, namna unavyoenenda, namna unavyoishi, ili Bwana ajitwalie utukufu kupitia mwili wako uliokupa kwa dhamana, kwa muda mchache tu ambao tunaishi hapa duniani. Si miaka mingi. Kwa Mungu ni sawa na sekunde kadhaa, lakini kwa dunia inaonekana miaka 60, 70, 50, 40, 20, 30, lakini inaonekana ni mingi, lakini hiyo sio mingi. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Akubariki sana. Hasa wewe pia unaendelea kusapoti kanisa hili, endelea kusapoti huduma hii kwamba tuwafikie watu wengi zaidi. Lakini pia niendelee kukuomba wewe ambaye unatamani injili hii iwafikie watu wengi zaidi, na Mungu amekujalia, una fedha, una mali, una viwanja, unaweza ukasapoti kwa hicho ulicho nacho kumtolea Bwana ili tuwafikie watu wengi zaidi, wasikie habari hii ya utakatifu, habari ya kujiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, au ya kujiandaa wao wenyewe. Hata kama Yesu atachelewa, wajiandae wao wenyewe kwa habari ya kwenda mbinguni, na inawezekana.
Tukishirikiana wewe na mimi inawezekana. Hebu angalia matajiri makubwa wanavyosupport ushoga, wanavyosupport ulawiti kwa fedha na gharama nyingi. Kwa nini wewe usifadhili huduma? Kwa nini usifadhili kanisa? Kwa nini usijitokeze ukasema mimi na wafadhili watumishi, mtakwenda kila mahali mnakotaka, mimi na wafadhili mjenge makanisa? Kwa nini usifadhili? Kama Mafrimasonari, Illuminati wanafadhili kujenga makasino, wanajenga baa kubwa. Wanajenga baa kubwa za kifahari, watu wanakesha pale wanakunywa pombe. Kwa nini usifadhili ujenge kanisa, watu wakeshe kumwomba Mungu? Kwa nini usifadhili ukajenga sehemu ya maombi? Kwa nini usifadhili gari la injili? Kwa nini usifadhili vyombo vya injili? Kwa nini usifadhili? Na fedha unazo na mali unazo. Hebu unazidiwa akili na Freemasonry na Illuminati, unazidiwa akili na wana wa Ibilisi, wana wa dunia. Ndio Biblia inasema wana wa dunia hii wana hekima sana kuliko wana wa Mungu, kwa sababu wana wa dunia mtu mmoja anajenga baa kubwa, ila wana wa nuru watu 50 wanajenga kanisa kwa miaka 50. Mtu mmoja wa giza anajenga baa kwa mwezi mmoja, miezi miwili. Wana wa nuru watu 300 wanajenga kanisa kwa miaka 20. Wana wa giza katika ulimwengu wao, katika kizazi chao, wana akili sana, wana busara sana kuliko wana wa nuru. Mungu akubariki sana. Bila shaka nimezungumza na wewe na moyo wako. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Endelea kusupport na Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukuinua na kukupigania katika jina la Yesu. Sema amen.